Sasa sikiliza. Naomba rudi ndani. Kachukua kila kitu kilichokuwa chako na utoke.
Mtaa mzima huko ndugu yangu unazungumziwa wewe tu kaka. Watu mwanangu wanakutafuta kama nyama kaka.
Welcome to my house.
Thank you baby.
Na hakika utaenjoy sana leo. Bikahabi. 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 Mbona nilikuwa nakuita muda mwingi na umekaa tu kimya?
Nilikuwepo nje, nilikuwa nafua.
Aha. Mara nyingi huwa ninapokuita sipendi uchelewe hata kidogo. Ndugu yangu yupo?
Hapana, hayupo.
Basi sawa. Kwa sasa nitakuwa ndani. Lakini nakuomba, sitaki usumbufu hata kidogo. Kwa lugha iliyokuwa nyepesi, sihitaji kelele.
Ndiyo, nimekuelewa.
Kwa sasa nahitaji kelele zake tu huyu. Sawa?
Ndiyo, nimekuelewa.
Nakupenda.
Pia.
Fuata nilichokwambia. Sihitaji nini?
Hutaki kelele.
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, na kusema umefulia kwa matatizo unayopitia. Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa unashinda njaa. Kazi zenyewe mabala, unaenda mara unarudi bila, nyumbani unategemewa.
Umefurahi.
Oh.
Na hata mimi pia.
Kweli?
Yeah.
Mimi nimeenjoy sana.
Sana. Ila sema uko vizuri.
Hadi wewe.
Mm.
Hivyo mwanaume, kipindi nakupigia simu zangu upokei, kumbe ulikuwa na huyu kahaba huyu.
Samahani, usimuite mchumba wangu kahaba. Labda ningekuuliza wewe ndiyo kahaba. Chingine, nyinyi ni kama maua, yanatakiwa kumwagiliwa jioni au asubuhi, na ikitokea yakamwagiliwa mchana, basi lazima yataungua. Kwa sasa ua pekee ambalo linastahili kumwagiliwa asubuhi na jioni ni hili hapa pekee. Kwa hiyo tafadhali usije ukamuita kahaba.
Kwa hiyo ina maana umenitumia leo upo na huyu.
Bila wasi na bila shaka, ilikuwa ni bahati mbaya tu. Sawa eh? Ningependa kwa sasa sahau kuhusu mimi, ila kwa sasa nipo na mrembo hapa. I love you.
I love you too. Alafu sikia nikwambie, muda wako umekwisha. Huu muda wa kwangu mimi, na huna uwezo wa kunifanya chochote. Upo? Sijui unanielewa?
Nyie kenge, dawa yenu ipo jikoni inachemka.
Huyu ulompata usimwache, maana nakupa nilivyokosa mimi. Mungu abariki fungate, mwe wa halali awaepushe kuzini.
Sawa mamba, endelea kuchemsha dawa.
Wala mwambie sikuchape, akumbona sikukuchapa mimi.
Samani kama utakuwa umechukia, lakini sipendi ukasirike.
Nimechukia kidogo, ila sio sana.
Hmm?
Siwezi sema nimesusa.
Usijali, nitakuletea zawadi unayoipenda.
Kweli. Wow.
Yeah.
Okay.
Anachonifanyia Romi kwa kweli sijapenda. Romi kaja na mwanamke wake, wamevulia nguo hapa sebuleni, kisha wakaingia chumbani. Ni nguo ambazo mimi sistahili hata kuzigusa. Sawa, mimi ni mama mlezi ambaye nimewalea, lakini nastahili basi mnipe hata heshima yangu. Kwa nini mnanifanyia hivyo wenyewe watoto? Mimi nimewalea mkiwa bado wadogo, nipeni basi hata heshima yangu, msinidharau kiasi hicho. Kwa nini lakini mnanifanyia hivyo?
Mamangu, kwanza pole sana kwa changamoto ambazo zinaendelea humu ndani. Pia mimi nikutoe mashaka kwenye moyo wako. We sio mama mlezi, we kwetu ni mama mzazi. Umetulea sisi ingali tukiwa wadogo mpaka tunafika umri huu sasa. Labda nikwambie kitu kimoja mamangu, sisi ni wanao, tena wanao kabisa. Hapa katikati mimi nashindwa kuelewa kitu gani kinachoendelea baina yako wewe na Romi. Kuna vita ya chini chini inaendelea hapa. Kuna muda mimi nanipasua sana kichwa. Mamangu, kwani kuna nini?
Mimi mwenyewe baba sijui Romi ana matatizo gani na mimi. Yaani simuelewi kabisa vitendo anavyovifanya humu ndani. Sijui ananifikiriaje. Ila nakuomba tu, naomba uzungumze na ndugu yako. Kwa vitu anavyovifanya sio vizuri. Mimi ni mama yenu, nipeni heshima yangu.
Sawa mamangu, mimi nitaongea naye, nitajitahidi. Mimi naamini heshima yako itarudi kwake na atakuelewa tu. Niseme kitu kimoja, Niseme kitu kimoja kwa niaba yake. Mimi namwombea samahani.
Wahenga walisema mtoto akinyea mkono huwezi kuukata. Ili ni kosa la kafanya Romi, na Romi ni mwanangu, mimi nishamsamehe. Lakini mwanangu, ninachokuomba Kevi, naomba uongee na kaka yako asirudie kosa.
Sawa mamangu, mimi nadhani halina shida. Kama nilivyokuahidi nitazungumza naye. Kwa hiyo kuwa na amani.
Sawa.
Vipi ndugu yangu?
Sawa. Vipi kaka?
Ndugu yangu, hapa nilipo nimeshaharibu.
Nini?
Yule dem jirani si unamjua?
Ya.
Ndugu yangu, mimi nimembaka.
Eh?
Nimebaka.
Umebaka?
Nimebaka.
Sawa. Kwa nini kaka wewe sometime unataka mwenyewe majanga ndugu yangu? Eh? Kwa nini? Shida ni nini ndugu yangu mpaka ipelekee wewe ubake?
Mtiga, unafikiri ningefanyaje? Sina njia nyingine tena kwa sababu wenyewe unajua nimehaso sana kumfuata yule demu. Sasa unafikiri ningefanya? Na hii ndio ilikuwa nafasi kwangu. Ndio nikatumia nafasi hiyo. Sasa unafikiri kaka ningefanya nini mimi?
Sawa. Kuna jambo lingine kubwa tungeweza kulifanya kaka. Kweli kwa umri wewe ufikie hatua kwamba ubake ndugu yangu? Eh? Kaka, mimi naomba ubadilike. Eh?
Mtiga, hapa nilipo nahisi kama nipo katika mashaka makubwa. Mimi huko tayari nimeshaharibu, nimekuja kwako ndugu yangu, naomba unisaidie.
Sasa sikiliza ndugu yangu. Mimi hapo bwana sina jinsi kaka. Kwa sababu sina uwezo wa kukataa ndugu yangu. Wewe uje ni damu yangu. Sina jinsi yoyote mimi ya kuepuka. Kwa hapo cha umuhimu mimi hapo jengo punafunga mlango hapa nitoke niende zangu mianjo.
Mtiga, mimi nimekimbia huko Dhahama, nimekuja kwako ndugu yangu unistiri na kunihifadhi. Leo unakuja kuniacha mimi peke yangu, kuna haja gani kukufuata wewe ndugu yangu?
Sawa. Naomba basi uwe muelewa kaka. Unapotaka kusaidiwa nawe usaidike. Eh? Nisikilize sasa. Mimi lengo langu hapo je, niko nafunga mlango naondoke zangu mianjo. Kwa hiyo wewe kama vipi utazuia umugeto, utatulia, afu mimi nikirudi huko nakuja humu ndani mwanangu kila kitu kitaenda sawa. Sio umenielewa? Utachukua funguo hizi nini kila kitu utaziweka sawa. Mimi we nakuja. Shakunya huko afu unaleta nani rafiki yangu.
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupangua ni yeye Jalali. Hey, yendo mgawa tonge la riziki, atakufuta unyonge na hizo japo huoni ndugu hata rafiki wamekutenga.
Nilikupa kazi gani?
Hapana.
Wasikunyime usingizi, wanakuita chizi, eti kisa umechaka.
Okay. Nimekupa kazi za kunyosha nguo na haujanyosha. Kwa nini?
Nisamehe, nilipitiwa tu.
Nikusamehe? Tangu jana nilikwambia nataka nitoke. Naomba ninyoshee nguo. Aya, nguo hujanyosha. Mimi natoka, natokaje sasa?
Nisamehe, nilipitiwa tu.
Hakuna cha kukusamehe, nimekwambia natoka, natokaje?
Kwa hiyo mimi ninapopanga jambo langu, ninapokuambia mipango yangu, ninapokuambia kitu ninachokitaka, wewe ukifanye, si ndio? Eh?
Naomba unisamehe mwanangu, nilipitiwa tu mwanangu.
Sasa nisikilize, sawa? Kwa upuzi ambao wewe umeufanya, toka.
Baba, naomba unisamehe baba, nimepitiwa mwanangu, naomba unisamehe.
Sawa? Naomba unisikilize. Sawa? Nakwambia ninyoshe shati haya. Mimi navaaje? Hii navaaje? Eh? Sasa sikiliza. Naomba rudi ndani. Kachukua kila kitu kilichokuwa chako na utoke. Toka basi, nenda.